Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me Williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So today, we'll be talking about Babu Owino na Raila Amolo Odinga na kijana pia wa Raila, and of course Sakaja. Na hii ndio story ambayo imekuwa ikizungumziwa ama imekuwa na mjadala mkubwa kwenye mtandao ambao umelete vuta ni kuvute. This is Babu Owino amwonya Sakaja dhidi ya kujiunga na ODM baada ya kuidhinishwa na Raila. Hata akishinda wataiba. Hivyo ndivyo wamesema. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino ametoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja dhidi ya kujiunga na chama cha ODM kufuatia uungwaji mkono wa hivi karibuni kutoka kwa viongozi wa ODM. Babu Owino alikumbusha jinsi Sakaja alivyompiga ODM hapo awali, akimkumbusha kuwa mwenyekiti wa TNA mwaka wa 2013 ambapo alihamasisha wanasiasa wengine kuhamia vyama pinzani katika chaguzi zilizofuata. Mbunge huyo alisema kuwa hata kama Sakaja atashinda kwa tiketi ya ODM, watahakikisha matokeo hayasimami, akisema kwa mshangao, "Hata akishinda tutaiba." Unga wa kisiasa wazidi kupamba moto. Taharuki hii ilianza baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kumpongeza Sakaja kwa uongozi wake wakati wa mkutano wa maombi, akihimiza viongozi wa Nairobi kushirikiana naye kwa maendeleo. Baadhi ya viongozi wa ODM akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na mbunge wa Makadara George Aladwa walikaribisha Sakaja katika chama hicho wakimsifu kwa kushirikiana na ODM. Sakaja alijibu kwa kauli ya mafumbo akisema, "Dalili za mvua ni mawingu mazito na mwenye macho haambiwi tazama, tuko pamoja." Hivyo ndivyo alizungumza. Mgawanyiko ndani ya ODM. Hata hivyo, uungwaji mkono wa Sakaja umeleta mgawanyiko ndani ya ODM huku baadhi ya wanachama wakipinga hatua hiyo. Raila Odinga Junior, mtoto wa kiongozi wa ODM, alimtuliza Babu Owino na kumwambia, "Endelea kuwa mvumilivu." Mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga alikanusha madai kwamba Raila alimuunga mkono Sakaja kwa ajili ya uchaguzi wa 2027, akisema ilikuwa tu mwito wa mshikamano wa sasa kwa maendeleo ya Nairobi. Hali hii inaonyesha jinsi siasa za Nairobi zinavyobadilika huku wanasiasa wakijipanga kwa uchaguzi ujao. Drop your comment, let me know what you think, na usisahau kubonyeza subscribe button so that you will never miss any of our video. Kumbuka Tuko hapa kuhakikisha unapata kuelewa mambo ambayo yanaendelea katika jamii, katika taifa, katika mahali ambapo uko. But kwa sasa, cheers.